Napenda kuwahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu, tujitahidi sana kusoma dini yetu. Ujanja ujanja haufai, tusome mobwana kabisa. Tena unatakiwa ukasome tu kwa mtu yeyote, hata kama umemzidi kwa umri au umemzidi kwa cheo, maadamu kakuzidi kwa elimu, ukasome tu, usifanye ujanja ujanja. Siku hizi watu wanapeana tu shekhe, huyo unaambiwa shekhe huyo, shekhe akitamka hiyo Qur'ani utatamani ardhi ipasuke ukajificha, unaambiwa huyo shekhe huyo. Hapana ndugu zangu, wengine ndo hao mlowasikia wanatukanisha mashekhe tu basi, wanakwenda huko Arusha wanapewa 500,000, 500,000 shekhe. Walikuwa 10 wale, kila mmoja 500,000. Sasa upuzi mtupu. Mashekhe hao wanaitwa mashekhe, lakini ukisikiliza tu zile lafdhi zao, yani matamshi yao, ukisikiliza unajua kama humu hamna kitu, najua tu. Mmoja anasema yeye anaitwa Abu Bakri Siddiq radhiallahu anhu, inna lillahi mabala. Wameenda kwa mtu anaitwa nabii mkuu. Watukufu wa Islam, sikukusudia kuzungumzia hiyo, ila bali nahimiza tukusoma, tusome ndugu zangu. Alafu ndugu yangu hapa kazungumza kitu kimoja kikubwa. Mtu akiwa na vijielimu vyake viwili vitatu, basi anajisogeza sogeza mpaka kwa mzee Idi Azani. Akishafika pale, anajua mzee Idi Azani mtu mkubwa, mheshimiwa, basi atafanya uongo uongo wake pale, atapata chochote, ataenda zake. Basi sasa si ufanye kweli, basi si usome. Unajiita shekhe tu, elimu yenyewe huna, tabu tupu, mishipa ya shingo imekusimama, ubishi, hata ukielekezwa kitu uelekezeki. Mwaka jana tulikuwa na almarhumu Sheikh Elhadi hapa, tulikuwa naye hapa, Mwenyezi Mungu amweke mahali pema inshallah. Sasa ndio hivyo, mashekhe wanaondoka, wanazuka watu wa kila aina. Alhamdulillah, mashekhe bado tunao tena wa kutosha, hasa hapa Tanzania tuna bahati sana, mashekhe tunao wa kutosha kabisa. Basi mimi nawastua mashekhe waliangalie vizuri hili jambo. Sio kila mtu tu anapewa ushekhe jamani, hii ni hatari. Tumefundishwa mambo mengi ndani ya Qur'ani kupitia manabii. Tuna kisa kifupi kimetajwa katika sura ya 21, Suratul Anbiya, kuhusu Nabiyullahi Daud na Nabiyullahi Suleiman. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, anasema wa Dauda wa Suleiman idh yahkumani fil harth idh nafashat fihi ghanamul qawm wa kunna lihukmihim shahidin fafahamnaha Suleiman Wa kullan ataina hukman wa ilma wasakharna maa Dauda aljibala yusabbihna wat-tayr wa kunna fa'ilin wa 'allamnahu san'ata labusin lakum lituhsinakum min ba'sikum fahal antum shakirun. Sikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu. Wa Dauda wa Suleiman, Mwenyezi Mungu anasema kumwambia Bwana Mtume Muhammad, mkumbuke Daudi na Suleiman, kisha uwakumbushe umati wako kitu gani? Idh nafashat fihi ghanamul qaum, mbuzi wa watu walipovamia shamba la watu. Kuna bwana mmoja anafuga mbuzi wake, hawana mchunga, wakaingia kwenye shamba la mtu wakaharibu mimea, kala majani yote. Allah anasema wa kunna lihukmihim shahidin, sisi tulikuwa mashahidi wakati walipokuwa wanatoa hukumu yao. Sasa yule mtu akaja kushtaki kwa Mtume Daudi. Nabiullahi Daud kakaa kwenye kiti chake cha hukumu, akasema basi itabidi hawa mbuzi hawa wachukue wewe mwenye shamba. Kafanya makusudi shekhe, kafanya makusudi. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anasema fafahamnaha Suleiman, tukamfahamisha Suleiman kwamba baba yako hapo nje ana hukumu sivyo. Wakati huo Nabiullahi Suleimani mdogo, hata miaka 15 hajafika, akatoka nje kwa adabu kabisa, akamuomba mzee wake, naomba ni hukumu mimi kesi hii. Nabiullahi Daudi akanyanyuka, akakaa Suleimani katika kiti cha hukumu, akasema kwa kuwa hawa mbuzi hawakung'oa vishina, wamekula majani tu ya juu juu, basi na huyu itabidi apate kinachotoka kwa mbuzi, maziwa, na katika baadhi ya tafasiri manyoya kwa ajili ya kutengenezea hifadhi kwa ajili ya baridi, masweta. Hii ndiyo hukumu ya Suleiman. Lakini Mwenyezi Mungu anasema wa kullan, wote wawili, ataina hukman wa ilma, tuliwapa utume na ilmu, na wote hawa walipewa hikma na ilmu. Sasa watukufu wa Islamu, hapa tunapata ibra. Huyu Suleimani alikuwa mtoto mdogo, na huyu Nabiullahi Daudi mtu mzima, na ndo babake mzazi. Sasa wakati mwingine shekhe mkubwa akikosolewa anakasirika. Unakasirika nini shekhe? Lazima ukosolewe tu kama umekosea kabisa. Ukikubali kukosolewa, wewe ndio utakuwa mtu bora, lakini ukiwa hutaki kukosolewa, wewe utakuwa kibri, mutakabbir kabisa. Kwa hiyo ndugu zangu, lazima hata shekhe mkubwa ana ilmu akikosea kitu akumbushwe, ila tu akumbushwe kwa adabu, sio kwa matusi. Faa kumwendea kwa siri kabisa ukamkumbusha, si vibaya. Lakini kuacha tu vitu vinajiendea tu kienyeji yenyeji haifai, ndugu zangu. Hii dunia si tunapita tu, hii dunia tunapita tu shekhe. Sasa watu tunasahau kabisa kama kuna kufa shekhe. Siku zote si unaona watu wanazikwa, yaani mtu anajiona yupo tu, akilala akiamka yupo tu. Hapana ndugu zangu, kama si sasa hivi, baadaye mimi na wewe tutakuwa min ashabi alqubur, watu wa makaburini. Kwa hiyo lazima tukumbushane ndugu zangu, na mimi naihimiza nafsi yangu pamoja na nafsi zenu, tujitahidi sana kujifunza dini yetu.